Lakini kukemea hiyo dhambi inashindikana. Lakini mfalme wa Ninawi alikemea hiyo dhambi. Mfalme wa Ninawi alikataa kabisa, akakata kata kata. Mfalme wa Ninawi alikataa, alisema kwamba nisione mtoto wala familia yani kuanzia yani mtoto aliyezaliwa hakuna kula. Akinyonya kwenye maziwa ya mama yake vikakosa, basi anaendelea na mfungo mpaka siku tatu zikafika. Mfalme wa Ninawi, Mungu akaisamehe nchi ya Ninawi. Unaona? Na sisi yani tungejipanga tukaanzisha wokovu wa uhakika, makanisa yakaanzisha wokovu wa uhakika kuliko wokovu wa uuni. Mtu anaenda kuokoka baada ameshikilia dhambi nyingi rukuki. Unaona? Tabia hazijageuka, hajabadilisha, ni mtu wa starehe tu, anapenda anasa, sio kumpenda Mungu. Unaona? Kwa hiyo yani ninapoona hapa katika kwenye hilo jini makata, unaona, tukienda katika kwenye jini ambalo ni jini sultani. Jini sultani sasa hivi ndio limemaliza hii dunia. Kila mmoja anapenda kuangalia nani, inaitwa nini hiyo? Kwenye TV wanaita nini? Yani ni kipindi, yani kama kipindi cha maombi. Kuna kipindi cha hiki cha nani kimeanzishwa, kilianzishwa ni cha sultani. Yani hilo ni jini sultani na yenyewe ni falme.
Yaani vipindi vyenye mfanano gani kwenye TV? Ni vipindi vyenye mfanano gani kwenye TV?
Kina wana yani wana wao wanakichukua sasa hivi yani kila yani wanajua saa na dakika kinaanza. Ni cha nini?
Sijakuelewa bado.
Kinaongozwa na sijui Wahindi, sijui kinaongozwa na Wahindi, sijui Wahindi au wanakiongoza hicho kipindi.
Amna, bado sijaelewa.
Kiko yani kwenye TV, yani kila mmoja na ndivyo wanavyoangalia.
Sijaelewa bado. Au tuendelee tu sasa. Tukikumbuka baadaye utanani.
Wanakitaje wanavyoangalia kwenye TV, wanakaa kwenye kipindi wanaangalia cha Wahindi, wanageuza lugha, wanaongea
Ah, tamthilia. Tamthilia.
si
Maigizo ndo hayo hayo, maigizo tamthilia. Si ndo maigizo ya kwenye TV?
si ndio wanageuza lugha wanafanana kama ni Waswahili dunia nzima.
Wana tafsiri. Wana tafsiri. Ndio hizo tamthilia, maigizo. Ila umeigiza Wahindi, ila imetafsiriwa Kiswahili.
Aha, ndio wanaigiza hiyo
Wahindi, wa Korea.
unaona Sultani hicho kipindi ni darasa ambalo mtu hawezi kukumbuka maombi.
Sawa.
Ni darasa ambalo mtu hawezi kufanyaje? Kukumbuka maombi.
Kumbuka maombi.
Yaani muda ukifika anawahi kwenda kwenye nini?
Kuangalia kipindi.
Ile saa mbili unajua kwa nini? Kwa nini watu saa mbili wanakimbizana kwenda kuangalia vitu vya dunia kuliko huko nani? Saa mbili ile, yani saa mbili ya jioni, ile nyota ile ya alfajiri ile ndio inakuwa inafika, si inakuwa inafika hanga inaenda kuzama.
Yeah.
Sasa si yani ndo yani mtu makusanyo yake aliyokusanya leo si ndio yanakuja kuibiwa usiku? Yani kama yani mtu yani yale makusanyo, kwa sababu ile nyota alfajiri inagawa riziki wote, si ndio?
Yeah.
Si tulikuwa tumeshajifunza huko alfajiri sinagawa, yani hapo malaika mimi alinielezea yote.
Ndio. Sawa.
Yani saa 11 alfajiri kuna nyota ambayo Yesu anasema kwamba mimi ni uzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa alfajiri. Kama unakuwa wewe ni mwana maombi yani unaanza saa 10 mpaka saa 11 alfajiri mpaka saa 12. Saa 11 alfajiri, yani nyote mlioamuka mnapewa na Yesu
Sawa.
nyota zenu yani mafanikio yenu, yani riziki. Kama unavyosikia sala ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni.
Sawa.
Utupe riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee wote waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Unaona sasa? Kwa hiyo yani ile sala ni yani ile tuna ya kumwomba Mungu saa 11.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo inatakiwa iombwe saa ngapi?
Sijui kama ni
Saa 12 mtu amechelewa.
saa 12 inakuwa imeshapita ile, yani ile ni ya saa 11.
Kwa hiyo ni saa 11.
Sasa saa 2 unapoona huku nyuma sultani alikuwa ametengeneza, yani watu baada ya kukimbilia ile saa ya kwenda kwenye maombi kuiwahi ile nyota sinakuwa inazama, si ndio inakuwa inazama, utaiona hapa inakuwa yani mbara mwezi inakuwa iko nyuma, ile nyota inakuwa imetangulia, si ndio?
Ah. Mm. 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 Ah. Mm.
Imeshinda imewamulikia ile nyota inawatajirisha, yani ile nyota imewamulikia kwenye mafanikio yenu, kwenye biashara zenu, kwenye kazi zenu.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo ile nyota yani mwezi unakuwa huko kama kipindi hiki tutaiona leo, jitahidi tutaiona leo, nitakuonesha.
Mm.
Yani mbara mwezi ikiwa ime nani iko inakuwa nyuma, ile nyota inakuwa mbele.
Mm.
Sasa wakati inashuka inabidi yani wewe ikukute kwenye maombi, yani kuanzia muda wa saa 1 au saa 2, unaona hapo ndo unakuwa unaenda naye ile nyota unakamilisha kwa ajili ulivyovikusanya.
Mm. Mm.
Kama umekusanya fedha yako, lile jini la chuma ulete usiku halitaweza kuiweza hela yako, au mchawi hataweza, kwa sababu kuna sekta nyingi ambazo zinakuja kuharibu mipango ya nani ya vipato.
Eh. Mm.
Yani zipo sekta tutaziongelea.
Mm. Eh.
Unaona sasa?
Ndio.
Sasa ule muda ukifika wa saa 2 watu wanakimbilia kuangalia mambo ya dunia.
Mm.
Unaona shetani alivyo?
Sawa.
Yani anatengeneza mfumo ambao huwezi kuamini.
Mm.
Yani zile saa 2 ndo watu wanaenda kufanyaje? Kwenda kuangalia taarifa za habari, vitu mbalimbali, yani au yani hivi michezo, unaona.
Mm.
Kwa hiyo yani wao wanaenda na protocol kule kuzimu kwa ajili ya kufanyaje?
Mm. Ah, sawa. Mm.
Kama umenielewa yani.
Nimekuelewa vizuri hapo.
Nimeeleweka?
Yeah.
Yani labda kama una swali hujaelewa,
Ah, ah, iko sawa. Kwa hiyo ina maana ni saa 1 kwa usiku, ni saa 1 au saa 2?
kwa hiyo na
Kwa usiku ni saa 1 au saa 2.
saa 1
Alafu alfajiri ni saa 10, 11.
aha,
Mm. Sawa.
unaona saa 10 na yani saa 10 hiyo nakukuta ukiwa katika utakaso, unaona.
Mm.
Ina maana ile saa 11 nyota ile nyota ya alfajiri inakuja kutokezea, inakukuta wewe umefanyaje?
Mm. Mm.
Inakukuta huko, yani umeshatakasika, umeshaomba msamaha, umeshatubu, umeshajitakasa kwa damu ya mwanakondoo, unaona.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo Yesu anakuja kuwagawia zawadi, zawadi utakayoshinda nayo tangia asubuhi ukiwa uko kwenye mafanikio.
Ah. Sawa. Mm.
Sio kufanya hasara.
Sawa.
Hasara unaifanya kwa sababu ya kutokwenda na ile nyota, kwenda nayo ile protocol ya nyota.
Sawa. Sawa. Mm.
Na watu wengi ndipo wanapoibiwa hapo, unaona, kwa sababu mtu anapokuwa anakimbizana kwenye vitu vya dunia ndipo yani akifika kwenye vitu vya dunia sasa ile yani ile chuma ulete itatumika sana na mchawi kukufungia riziki zako, anazifunga usiku vizuri sana.
Mm. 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 Ya, sawa.
Lakini ile nyota kama ungeenda nayo, lazima unawekewa ulinzi wa kukulindia zile kitu ambacho umekukusanya kwa siku ya leo na kesho.
Sawa. Sawa.
Yani si ndio utajiri utaongezeka hapo?
Yeah.
Kwa sababu leo kuna kitu Mungu amekupa, unaona, alafu kikaenda katika kwenye nuru, kiko katika giza, na kesho akakupa, na kesho kutwa akakupa, unaona sasa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuja kufika kwenye uzee, si unakuwa una mali nyingi sana.
Eh, eh.
Kwa hiyo watu walikoswa hiyo kwenda na ile nyota.
Ah, sawa, sawa.
Sina shetani anajiita naye ni nyota alfajiri.
Eh, sawa.
Basi lakini kuna nyota iliyo na utajiri mkubwa ambao ni ya Yesu.
Eh, amina. Mm.
Hiyo yani unabidi saa 10, sio unaona kama sisi hapa saa 10 sisi tunakuwa tumeshaanza.
Eh, mm.
Na saa 2 jioni tunakuwa tumeshaanza.
Eh,
Kwa hiyo yani sisi unawahi hiyo riziki kutoka kwenye mikono ya nani? Sio kutoka kwenye wagonga wala sijui rizi sijui dawa, hapana.
mm.
Tunapewa na Mungu taratibu.
Sawa, sawa. Mm. Mm.
Basi tunaenda hapo, kuna jini hilo jini tumeliona la sultani ambalo na lenyewe lina vipindi humo, vipindi vya kupoteza nini?
Mm.
Yani Mtu saa 2 sana wahi kuwahi kipindi, sijui sultani, sijui vitu gani, saa 1, saa 2.
Eh. Mm.
Sasa muda wa kukumbuka maombi utayakumbuka.
Mm.
Yaani majini ni mengi ambayo yana sekta, mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Saa 7 za mchana.
Ndio.
Saa 7 za mchana ikifika saa 7 mchana kamili, unaona inatokezea, yani anatokezea jini mmoja anaitwa Chumaulete.
Mm. Sawa.
Yule anaitwa Chumaulete, lakini kwa jina halisi la jini anaitwa Shumaneta.
Sawa.
Shumaneta. Kazi yake huyo ni ya kuhakikisha anaingia kwenye maduka, anawaibia watu mauzo yao.
Mm. Sawa.
Anamaliza kazi saa 8. Ni grupu na yeye ana ufalme, ni grupu kwa sababu na yeye anatuma Shumaneta.
Sawa. Mm.
Anatuma yale majini alionayo kile kikosi, kama tulivyotoka kujifunza kwamba kama Tanzania ina kambi za jeshi na shetani aliweka kambi zake za kiufalme wa kuchapa kazi.
Yeah. Mm. Sawa. Ah. Sawa.
Unaona sasa.
Mm.
Kwa hiyo yani wewe umetoka umeshinda mle dukani, unaweza ukaleta mzigo wa milioni 5.
Mm.
Unaona?
Mm.
Milioni 5 ukiuza, kuja kufika nyakati unakusanya makusanyo ya kwenda kufuata mzigo, hela zinakosa.
Mm. Sawa.
Hela zinakosa. Sasa unaanza kukopa kopa kwa sababu ulikuwa umeleta mzigo wa milioni 5, sasa umepata milioni 3.
Mm.
Angalau ulikuwa unategemea angalau ulete mzigo au umepata milioni 2.
Mm.
Lakini mwisho wa duka utakuta yani ulishabaki kwenye madeni, mara benki, mara CRDB, mara NMB, mara yani kila sekta unadaiwa.
Mm.
Kama unavyoona wafanyabiashara wa sasa hivi wana madeni sana, unaona, na wanazidi kuifilisi serikali kwa sababu ya kutokujua kinachoweza kukulinda ni kitu gani, kukulinda na mali yako.
Ndio. Mm. Mm.
Bila kuwa na Yesu huwezi kuwa na ulinzi. Shetani ni adui kwetu. Hata kama unachinja kuku inazokufananaje, hata kafara ya mbuzi, hata ya ng'ombe, unajidanganya.
Mm.
Shetani ni yule yule aliyekuja kutuzofisha sisi.
Ah.
Unaona sasa?
Mm.
Kwa hiyo yani ile jini yani saa 7 linaingia kwenye maduka, linachukua fedha, linaingia kwenye mahoteli, linachukua fedha, yani kila sehemu linachukua fedha.
Mm. Mm. Sawa.
Unaona? Kwa hiyo mtu yule hataendelea.
Mm.
Unaona? Zile fedha linaweza likaja likakuchagua.
Sawa. Mm.
Unaona? Zamani ilikuwa linaleta mpaka chumbani kitandani.
Yeah.
Hayo sasa hivi yameshaisha.
Mm.
Yaani sasa hivi unaweza ukazihesabu hela ukaziona.
Mm.
Lakini unapoenda kununua vitu havitaonekana ndani.
Sawa.
Yani havitaonekana. Wewe utakuwa ni mtu wa kujiuliza hivi hela zinaenda wapi? Alafu ukija kupiga mahesabu, yani kama vile unapiga hesabu zinakuja, yani vitu ulivyonunua.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini havitakuwa na faida. Unaona?
Sawa.
Yani wewe zile hela uliibiwa zikaondoka.
Mm.
Atapewa mtu aliyejiunga Freemason. Unaona? Wale jini lile litakalo fanyaje, litakao mchagua.
Sawa. Mm.
Ndio maana unaona walio wengi wanaabudu majini kwa ajili eti wapate utajiri. Yani lile jini kwamba lipo jini lizuri, wao wanasema lipo jini lizuri, lipo jini chafu.
Vibaya. Eh.
Kwa hiyo lile jini la chuma ulete wanaliita eti ni jini lizuri. Sasa kama mbele ya Mungu jini kama jini ambalo linaingia kwenye maduka ya watu, linaingia kwenye biashara za watu, linawaibia fedha, unaona, linakuletea wewe uliyejiunga, unaona, uliofanya mkataba na hilo jini.
Mm. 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 Mm.
Je, mbele ya Mungu itakuwa ni haki au itakuwa ni dhambi?
Ni dhambi hiyo.
Dhambi.
Mm.
Unaona sasa. Kwa majini ni mengi tukianza kuyaongelea hapa.
Mm. Mm.
Unaona, majini ni mengi ambayo shetani aliyaandaa kuhakikisha yanamzofisha mtu aliye kanisa, yani kulizofisha kanisa la nani?
Eh.
La Mungu, la Yesu.
La Mungu. Mm. Amina.
Unaona, mpaka kufika nyakati hizi kanisa la Yesu lina vita.
Mm. Mm.
Unaona, kwa sababu anapokuja kuabudu hapa
Mm.
siku ya Jumapili, akaja kwenye maombi tena, akaja kwenye akafunga.
Mm. Mm.
Anapoona yani muda unazidi kwenda apate chochote, anaviacha,
Mm. Eh.
anarudi kwa waganga. Kwa sababu huko kwa waganga, wakati anaenda kwa waganga wanampa tu dawa dawa, anafanyaje?
Mm.
Mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini sasa kanisa mambo hayaendi vizuri kwa sababu ya vita ya shetani alionayo kwa ajili ya majini 46 aliyoyasimamisha katika kwenye ulimwengu wa roho.
Yeah.
Ulimwengu wa roho yanapatikana katika kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Yaani linakuja hapa linakuibia, lakini hauna habari.
Yeah.
Hela unaweza ukaiweka mfukoni, likaja likachukua ile hela yote milioni.
Yeah.
Wewe ukawa unaona ni hela, kumbe ni makaratasi.
Yeah.
Ni makaratasi.
Hela ishaondoka.
Kama siku moja nilikuwaga niko nani Karagwe.
Mm.
Kule Karagwe ilikuwa imefika muda wa saa 7. Niko njiani, nilipofika kwenye kiwanda cha kahawa pale sehemu moja inaitwa kama Ungu.
Ndio. Mm.
Nilipofika pale kwenye kiwanda cha kahawa nikakutana na binti.
Yeah.
Huyo binti alikuwa yani yuko kwenye darasa la form 1.
Mm.
Huyo binti nilipokutana naye, yani nguvu ya Mungu ikamvuta.
Mm.
Ilipomvuta mimi nikashangaa nguvu zinamuishia.
Mm.
Kwa sababu mnaenda kupishana.
Yeah.
Unaona mtu nguvu inafanyaje? Yani kama anataka kama kulewa hivi.
Namwishe. Mm.
Sasa mimi nimeshika Biblia yangu, nilikuwa na wai na mimi kwenda nahubiri, mimi nilikuwa nahubiri tangia asubuhi mpaka jioni.
Sawa.
Nyumba hadi nyumba.
Mm.
Sasa kama vile na mimi nikakazana sasa.
Mm.
Nilipokazana nikabidi nimusogelee.
Mm.
Unaona? Pomsogelea akataka kufanyaje?
Yeah.
Kukimbia, lakini nguvu zimesha mwishia.
Mm.
Basi ndo nikamshika mkono.
Mm.
Nilipomshika mkono hapa pakatokezea mzee mmoja.
Mm.
Nikasema kwamba huyu binti sio namuona.
Mm.
Alipokuja kuangalia macho akasema kama moto umenipita kwenye macho yangu, ni jini, ni jini, kamata.
Mm. Mm.
Basi yani huyo mbaba kama vile na yeye yani unajua alipopigwa ule moto ule mzee nguvu zikafanyaje?
Mm. Yeah.
Zikamuishia, lakini mimi nguvu ninayo, nimemshika huyo binti.
Mm.
Nilipomshika akaanza kulia, akaanza kulia, akaanza kulia, akaanza kulia. Nikaomba, nikatuma upanga, nikaanza kukatakata hizo nguvu zote za giza majini yale.
Mm.
Nikakata, nikakata, nikakata. Basi likasema kwamba tuache tuwai, muda unatuacha, tumetumwa haraka haraka.
Yeah. Mm.
Nikasema hakuna cha kutumwa hapa tena, sasa hivi ninaenda kutuma moto wa Yesu.
Mm.
Kasema ai, una moto wa Yesu tena? Nikasema sasa hapa hamtatoka sasa.
Mm.
Unaona, ninawaweka kwenye minyororo nyote na huyu namkomboa.
Mm. Mm.
Ninawaweka kwenye minyororo na ninawadumbukiza kuzimu kwa jina la Yesu, wala hamtamtumikisha tena huyu.
Mm.
Yaani leo mahusiano yake na huyu ninayavunja kuanzia leo.
Mm. Mm.
Basi akaanguka chini, nguvu zikamuishia, akawa kama mlenda. Nikaanza nikamshika pale kwenye kichwa, nikaikinua, nikasema sasa ninafunga kila nguvu zote za giza kwa jina la Yesu.
Yeah.
Nikahakikisha nimefunga. Basi nikamnyanyua akasimama.
Yeah.
Aliposimama akaanza kulia, akalia huyo binti sana, akalia.
Mm.
Basi nikamwambia njoo twende.
Yeah.
Kale kabinti nikaondoka nayo, alikuwa ni binti mdogo, basi kama watoto wangu.
Mm. Mm.
Tukaenda na yule mzee, naye alikuwa ameshaishiwa nguvu.
Mm.
Basi naye akasema haya majini yani ni majini saa saba tangia enzi za wazee walikuwa nasema kwamba ukikutana na jini kama saizi saa 7 au saa 8, yani ukaongea wanakuchukua.
Mm.
Nikamwambia mzee, we kaza imani yako, unaona hapa yani limeshaisha tu, huyu ameshakuwa huru.
Mm. Yeah. Yeah.
Basi ndo nikamuuliza ulikuwa unatoka wapi? Akasema sasa hivi nilikuwa naenda Murushaka. Murushaka kule Karagwe kuna mji hapo, kuna center.
Yeah.
Sema alikuwa anaenda Murushaka, anaenda kuchukua fedha, kuna mtu ambao wanataka umpelekee.
Mm. Sawa. Mm.
Nikasema fedha ulikuwa unaenda kuzichukuaje?
Mm.
Akasema mimi ninachukua shilingi 1000.
Mm.
Ile 1000 nanunua pipi.
Mm.
Noti 1000 nanunua pipi, wananipa pipi.
Yeah.
Wakishamaliza kunipa pipi, wananirudishia change kutoka katika kwenye zile fedha.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo zile fedha nikisha kuondoka nitazikuta zote.
Akirudi nyumbani anazikuta.
Yani akienda nyumbani anazikuta zote. Kwa hiyo wanafunga ule mzigo wote, wanaupelekea mtu ambaye ni rafiki yao ambaye amejiunga nao.
Ah, sawa. Mm.
Ndio akaniambia kwamba wao wanatumia usafiri wa kupitia makaburini.
Ah, makaburini.
Yani yeye anaweza yani anasema kwamba yani ana nani ana kwenye kaburi anafanya hivi, kaburini anafanya hivi.
Mm. Akifika kaburini yani. Mm.
Unaona ishara niliyopiga hii ni vidole vingapi?
Mm. Jumla 10 hivi.
10.
Mm.
Yani hizo 10 kama yani ni kama ni ana wako majini 6 ambaye anaondoka nayo, anapiga hivi vidole hivi vingine anaviacha.
Eh. Mm.
Unaona, anahesabu huku ni ngapi hapo?
Mm. 6.
6.
Mm.
Unaona, anapiga hivi, alafu anasema kwamba ni waishe, yaani anasema, anatamka, anasema kwamba ni si huko juu ya kaburi hapo, anasema kwamba ni waishe kwa Museveni, rais wa Uganda, ni kwenye ofisi ya rais.
Eh. Mm.
Kama anataka kwenda kwenye ofisi ya rais, anatamka kwenye ofisi ya rais.
Mm.
Yani hapo kaburi linafunuka, anaanza safari mpaka kwenye ofisi ya rais.
Ah.
Au akiwa anasema kwamba anataka kutokezea kwenye chumba cha rais anakolala au anakulia, yani ndivyo wanaosafiri hivi popote anapotaka.
Mm. Kila anapotaka, anapotamka.
Yani hapo naleta mfano.
Mm.
Basi akaniambia mambo mengi wanayoyafanya.
Mm.
Nilimkomboa sana mama yake, walinipenda mno. Mama yake alikuwa ni Mnyarwanda, alitoka huko Rwanda, akaolewa huko sehemu za Karagwe, unaona.
Mm. Mm.
Basi akanipeleka mpaka kwao, na yeye akasema kwamba mtoto alikuwa alishatushangaza.
Mm. Mm.
Akaokoka, akawa anaingia kwenye kanisa, anasali, anaenda anasali.
Mm.
Basi mpaka na mimi nilipoanzisha safari za kutoka huko.
Mm. Sawa.
Lakini anakuambia walifanya vituko, ina maana yani lile ni jini chuma urete, unaona.
Sawa.
Hilo jini ndio wanaotafuta kwamba wapate jini liwape nini utajiri.
Fedha.
Lakini yani hilo ni jini. Yani tukianza kuhesabu ni mengi mno kwa kweli.
Sawa.
Ambako huku tunaanzia kwamba yani Yesu alipokuja kumteua Joseph Atilias Mwingira kwa ajili ya kuvunja, maana huko nyuma wao walikuwa wajui mambo ya kuvunja ni nini.
Mm. Mm.
Yani kuvunja pepo kwa jina la Yesu ni halali yako.
Sawa.
Hautaki kuomba maombi bila kuingia kwenye vita.
Sawa.
Yani unaanzia maombi, yani unaanza na tenzi.
Mm.
Tenzi Roho Mtakatifu aliibadilisha. Tenzi ni kiberiti kilichowaka Gomora na Sodoma, tenzi.
Sawa.
Kwa hiyo akaibadilisha tenzi, hicho kiberiti akakibadilisha Roho Mtakatifu akakileta kwenye nyimbo za tenzi za rohoni.
Sawa.
Yani mtu ambao anaomba. Unaona shetani aliwadanganya.
Mm.
Mimi nimeshawahi kwenda kwenye makanisa mengi, ninakuta yani mtu anapoingia kuomba anaingiza kuabudu, anaanza kuimba twakuabudu.
Yeah. Mm.
Sasa wewe twakuabudu maana ni wewe Bwana. Mwingine anaingia katika kwenye wimbo wa kuabudu, yani
Mm.
sasa ule wimbo wa kuabudu sio hiyo, yani ni siku ya kati ya kama una ibada ya Jumatano, huo wimbo unawekwa nyakati ya kuabudu,
Mm. Sawa.
ni siku ya kutoa sadaka, au Jumapili ibada.
Sawa.
Mnapofika nyakati za kuabudu zimejitenga.
Yeah.
So naona ibada ya hapa ilivyo, inabidi iende kwenye nini?
Yeah.
Kwenye mstari ibada, sio mvurugano.
Yeah.
Yani huko ametoka kwenye tenzi, wengine hawaijui.
Mm.
Wengine wanafika tu kanisani wanaanza haya kukemea. Sasa umefika ukaanza kukemea, haya ni halali yako, lakini umekemea, umeshatubu dhambi,
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Unabidi kwanza utakate.
Jitakase.
Kwa sababu huku tunakoishi huku, tukitoka kanisani tukaenda huko mitaani, Katika kwenye ulimwengu wa roho, yani kuna vitu vingi tunavyokutana navyo.
Mm. Kweli.
Hata kama umekaa wewe peke yako, kuna mawazo uliyowaza, kwa sababu kuna vitu vinakuchanganya, ni dhambi.
Kweli. Mm. Kwa hiyo pale ulikuwa umesema unaanza tenzi, inakuja nini kwenye maombi, mtiririko wa maombi yani.
Yani unaanza tenzi, tenzi ile inakusababisha kutubu, inasababisha kujitakasa, inasababisha kufanyaje, yani moyo wako kuwa huru.
Mm. Mm. Mm.
Alafu ile tenzi ukishakuwa huru, si tayari yani moto umewaka.
Mm. Eh. Mm.
Maana yani Roho wa Mungu anatembea na mtu aliye safi.
Sawa. Mm. Amina.
Unaona sasa?
Mm.
Kwa hiyo yani ukitoka tenzi unaingia katika sifa.
Sawa.
Siku za maombi ni tenzi, ni sifa na unaweza ukaweka na wimbo wa kutukuza.
Yeah. Mm.
Kutukuza ni tofauti na wimbo twa kuabudu. Yani unapoingia katika kuabudu, yani twa kuabudu ni wimbo, yani hizo ni nyingine.
Sawa.
Basi kwa hiyo yani sasa akanielekeza malaika vitu vingi.
Mm. Sawa.
Utawala wa shetani akasema kwamba ni lazima, yani ni lazima Masihi atashinda.
Yeah.
Zipo nyakati ambazo Masihi atakuja kushinda kwa sababu watu walio wengi, maana hapo yani kama nyakati hizi tulizonazo, nyakati hizi tulizonazo zimebaki nyakati kidogo mahubiri yaishe.
Mm. Mm.
Watu watatafuta watu kuhubiriwa, hawatafanyaje? Hataona kumhubiria.
Yeah.
Tunakokwenda na maasi yameshaanza,
Yeah.
ambayo yalitabiriwa yameshaanza.
Ndio. Ndio.
Yani ina maana mwisho wa dunia, yani Yesu kuja, yani hakuna muda mrefu.
Mm. Mm.
Hakuna muda mrefu.
Amina.
Hata leo hii hapa sasa hivi tunaweza tukawa tunaongea, maana anasema hakuna aijuaye siku.
Mm. Yeah.
Ila tunakaa katika utayari
Muda wote.
wa kujitayarisha na kuhakikisha tunakemea pepo kwa jina Yesu.
Mm. Mm.
Kwa sababu unapomaliza katika hizo tenzi sifa, unapomaliza unabidi uingie katika maombi ya vita,
Sawa.
kukemea.
Mm.
Unavunja laana za mababu za mabibi kwa jina la Yesu, laana za ukoo, kila laana, pepo mchafu, jini la chuma ulete ambalo linachukua mafanikio yangu kila siku, fedha zangu, kuanzia leo ninalifunga katika kwenye minyororo, na ninakuambia we jini chuma ulete, fedha zangu ulizozichukua unazirudisha kwa jina la Yesu.
Mm.
Leo hauondoke, unarudisha kila mikoba yangu.
Mm. Amina.
Watu wameibiwa.
Yeah.
Mtu yani tangia azaliwe kufika hatua hii hajawahi kufanikishwa chochote, mwingine anazeeka na kufa.
Mm.
Kile wanachokusanya wanapeleka. Sio utawala wa Mungu. Mungu hakutuumbia umaskini, Mungu alituumbia utajiri mkubwa.
Ah.
Unaona sasa, usipopambana ukasema kwamba ninakufunga kwenye minyororo wetu maurete, yani kila fedha zangu ulizochukua unarudisha.
Mm.
Unaona, yani bila kusema hivyo ukakazana kila siku ukafanya maombi ya vita, utakaa wewe ni maskini, hautafungua milango hata siku hii.
Mm. Sawa. Siku moja.
Wewe pambana kila siku, pambana kila siku.
Mm.
Siku Mungu akija kukusikia kwamba umeibiwa, Mungu atafanyaje?
Mm.
Yani ataamuru lile jeshi waende waanze kurudisha. Wakianza kurudisha, maisha yako yanaanza kubadilika.
Mm. Sawa.
Unaanza kuishi vizuri, kwa sababu hata na Yesu anasema kinyonge na kidhaifu hakitaurithi ufalme wa Mungu.
Amina, amina.
Sasa ni kweli hapa tumerudi katika kwenye kipindi tena, tunaendelea kwa ajili ya neema ya Mungu ambayo Mungu ameimimina kwa ajili ya dunia kwa ujumla, yani tupate kufanyaje kujua kwamba hali tulionayo hii ni ipi.
Mm. Amen.
Sasa pale nilipokuwa bado nikiendelea kwa ajili ya pale mlimani kwa ajili ya kuoneshwa jinsi ya bado tulikuwa katika kwenye majini 46.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani ambao shetani aliyapanga, ambao sisi yani huku Yesu anayaita kwamba kwa jina langu mtatoa pepo.
Mm. Mm.
Yani pepo mchafu, kuna pepo mchafu kwa jina la Yesu.
Ndio.
Na Yesu aligundua, yani aligundua, mzee wetu aligundua kwamba Yapo maadui ambao watakuja kufanyaje? Kujitokeza, ambao maadui hao wameandaliwa katika ufalme huo wa kishetani kwa ajili ya kuja kulizofisha kanisa la Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Na Yesu ndio maana akasema alipofufuka pale, anawaambia kwamba basi nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mm. Mm.
Aminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa.
Mm. Ndio.
Na ishara hizi zitafuatana na wale waaminiao, kwa jina langu watatoa pepo. Yaani kama hujamwamini Yesu, pepo huwezi kulitoa.
Ndio. Mm. Yeah, kweli.
Kama una imani ya kumwamini Yesu, yani una mambo ya makona makona, pepo halitoki.
Mm. Mm.
Na ukiangalia katika makanisa mengi, tukisema kwamba tuanze kwenda kupiga research, yani tuanze kuwatembelea, unakuta watu walio wengi, yani mtu ana pepo anaanza nalo mwaka wa kwanza nalo mule anaanguka na hilo pepo mwaka, yani miaka mitatu, yani pepo alitoke, ni yule yule tu.
Sawa. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Pepo alitaki kumaliza hizo siku.
Sawa.
Pepo likikuchanganya, yani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu utakuwa umeshajua kwamba ili pepo kwa nini linamgangania.
Sawa.
Je, waliweka mikataba gani?
Mm.
Ni kitu gani? Au mwenyewe anaweza mtu mwenyewe akajiweka kwenye mkataba.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Pepo likafanyaje? Likamvaa.
Mm.
Sasa lile pepo likamsumbua. Lakini kama lilijiwekea mkataba yeye mwenyewe, utatafuta ni jinsi gani ya kulivunja ili kusudi limuachie.
Mm. Yeah.
Unaona sasa?
Ndio.
Kwa hiyo pale tulipokuwa pale ndipo akanionyesha kwamba hayo majini ya 46 ni kwa ajili ya kuzuru makanisa.
Sawa.
Kwa hiyo majini yanazuru makanisa. Unapokuja kuanzisha ibada, majini yanakuja yanaingia katika ndani ya mtu, ndani ya mtu.
Mm.
Linakaa kama ni nywele, kama ni kwenye kucha, wapi, linakaa popote jini na ni hilo pepo hiyo ambao ni majini.
Sawa. Mm.
Lakini sasa alipokuwa akiniambia katika utawala huo wa kishetani, kwa kuwa shetani ameanzisha kambi iliyo kubwa duniani kwa ajili ya vita, na amepiga makambi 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 kila mahali, wanahakikisha wanazofisha mtu.
Ndio. Mm. Sawa.
Yaani mtu anapoamuka kwamba mimi nimemkiri Yesu, mpaka wakuzofishe ni wachache, labda yule ambaye hajaokoka kwa kuamaanisha, yule mtu ambaye ameokoka kwa kuamaanisha mpaka aingizwe kwenye vita.
Mm. Sawa. Ndio. Mm. Sawa.
Yaani vita hiyo, yani hakuna mtu yote ambaye anaweza kuokoka akaendelea yani na maisha aliyokuwa nayo huko nyuma, maana kile kipande kinakatika.
Yeah. Nakuja ukurasa mpya.
Kwa sababu alikuwa kwenye utawala wa kishetani.
Mm.
Sasa huko katika utawala wa giza ametoka, ameingia katika kwenye nuru.
Mm.
Unaweza ukaingia mpaka na suruali likakata katika, kama mimi hapa.
Mm.
Mimi nilipomaliza kupokea uokovu nilirudishwa nyuma.
Mm. Mm.
Nilirudishwa nyuma kila, yani ni hela nikikamata kuweka kwenye mradi inapigwa hela, yani mtu akiichukua hakupi.
Mm. Mm.
Unaona sasa kile unachokifanya hakiendi, yani unahakikisha kukaa yani bila, yani shilingi 1000 unakuwa unaiona ni kitu cha thamani kwako.
Mm. Mm. Yeah.